Habari na karibu katika Kurasa Darasa. Leo hii tuko na mambo 101 ambayo unahitaji kuyafahamu kuhusu polisi lakini unaogopa. Ni maswali ambayo mwananchi yoyote anatakiwa kujiuliza, lakini majibu yote yanapatikana katika kitabu hiki na vingine tofauti vyenye sheria mbalimbali. Yote ni kukuletea haki na usalama wako mwananchi. Kitabu hiki kimechapwa toleo la pili 2017, lakini kuna matoleo mengine tofauti tofauti kulingana na vile ambavyo wanaboresha. Nitakuwa na mwanasheria ndani ya Kurasa Darasa. Nikukaribishe tuwe sote. Jina langu ni Maureen Minanago. Na mtazamaji, niko na Jesse Joseph Mwanisawa. Yeye ni mwanasheria lakini ni wakili. Karibu sana katika Kurasa Darasa.
Asante sana Maureen.
Kitabu hiki kina mambo 101 lakini tutataja machache tu, mengine ni kwa ajili yako kuendelea kujitafutia. Lakini maarifa ya leo tutajaribu kuangalia na kusikiliza maoni na ushauri, lakini pia ukweli wa wakili huyu kuhusiana na baadhi ambayo tutakuwa tumeyachagua. Labda tuanze na swali hili la awali katika ukurasa wa kwanza kabisa. Swali la pili. Wanasema kwa nini tuna jeshi la polisi? Wanasema jeshi la polisi lipo kwa lengo la kuhakikisha usalama na usalama wa mwananchi pamoja na mali zake. Lakini labda kwa undani zaidi ni katika kiwango gani polisi anaweza akahakikisha usalama wa mwananchi pamoja na mali zake?
Asante. Kwanza kabisa ningependa kuanza kwa kutambulisha ni lini jeshi la polisi limeundwa Tanzania.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza kabisa jeshi la polisi liliundwa mwaka 1919, kipindi ambacho bado Tanganyika kwa wakati huo ilikuwa chini ya utawala wa Waingereza. Kutoka hapo majukumu yamekuwa yakifanana kutokea huko mpaka leo. Jukumu kubwa likiwa ni kulinda usalama wa mali za raia pamoja na serikali vile vile, lakini jukumu kubwa zaidi likiwa ni kuhakikisha utawala wa sheria, na jukumu linalofuata kwa umuhimu naweza kusema ni la kuzuia au kupambana na makosa ya jinai au ufanyaji, kuzuia wakiweza, lakini kufanya uchunguzi na kuyadhibiti inapowezekana. Na kwa sasa sheria ambayo ipo inaitwa kwa Kiingereza Police Force and Auxiliary Services Act. Ndio sheria ambayo inaongoza uwepo wa jeshi la polisi sasa hivi, majukumu yao na mipaka yao kwa ujumla.
Sawa, labda tuzungumzie masuala ya bima. Najua polisi hawana bima wana bima za afya lakini sio za maisha. Labda katika kazi ambazo wanafanya mara nyingi unakuta zinakuwa zina ugumu fulani, lakini labda tufafanulie sheria hii ambayo imeongelea haki zao hizi za msingi.
Kwa swala la usalama, swala la bima, swala la fidia, askari polisi kiujumla wao wanatambulika kama wafanyakazi wengine, na kwa mlengo huo askari wapo katika mfuko wa fidia wa wafanyakazi ambao unaitwa Workers Compensation Fund, na kisheria wao kama wafanyakazi wengine kuna mchango ambao huwa wanakatwa kupeleka kwenye mfuko huo, na pale wanapokutwa na majanga yoyote yale, aidha ajali za kazini, pengine kufariki na vitu vingine, mfuko huu unatumika kuwafidia wao, lakini vile vile familia zao endapo mwenza wao au baba au mama atapata madhara akiwepo kazini. Kwa hiyo kwa ujumla ulinzi au amani ya wanafamilia inapatikana kutokana na kujua kwamba lolote litakalotokea, upo mfuko ambao tayari umeshawekwa kwa ajili ya kuhudumia mazingira kama hayo.
Sawa sawa. Lakini katika ukurasa wa 18 tunaona swali la 44, mimi ni mtu mwenye ulemavu, polisi anapaswa kunihudumiaje? Wanasema mtu mwenye ulemavu anapaswa kuhudumiwa vizuri kulingana na aina ya ulemavu. Labda kwa undani askari polisi anaweza akamsaidia mtu mwenye ulemavu wa aina gani na kwa kiwango gani labda?
Tanzania kama Tanzania imetengeneza sheria ambayo inatoa haki za walemavu, lakini ikijua kwamba wao ni kundi ambalo linahitaji msaada zaidi tofauti na watu wengine, wamepewa kama haki za upendeleo. Hiyo ni sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010, ambayo moja ya jambo ambalo imelieleza ni matakwa ya kwamba sehemu zote ambazo ni za umma zinatakiwa kwanza kabisa ziwe zinafikika, ziwe zina miundombinu inayomwezesha mlemavu kufika hilo eneo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna ulazima wa kwamba katika sehemu kama hizi polisi, mahakama na sehemu nyingine kuwepo na dawati mahususi kwa ajili ya watu walemavu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba mtu yeyote mwenye ulemavu, aidha ni wa miguu au ni uoni mdogo au kuzungumza au chochote, wanapewa kipaumbele kwa kwanza kuwa na mtu au dawati ambalo lipo maalum kwa ajili ya kuwasikiliza wao, tofauti na raia mwingine wa kawaida akifika. Lakini zipo taratibu pia za namna ya kuwahudumia hawa watu. Ukizingatia kwamba wao tunasema wanahitaji special au msaada wa aina yake. Kwa hiyo wanakuwepo watu ambao wamepewa kidogo training, wana utaalamu wa namna ya kuwahudumia hawa watu katika yale maeneo, na hivyo kuwawezesha kama mtu hawezi kuona, kunatakiwa kuwe kuna mtu mtaalamu ambaye anaweza kumwelekeza kama ni maandishi anasomwaje. Kama ni mtu ambaye hawezi kusikia, kuwe kuna mtu ambaye anamsaidia huyu mtu kuelewa labda kwa lugha ya ishara ili ajue kinachoendelea pale. Lakini vile vile kutokana na kwamba polisi ni sehemu ambayo kuna makosa, la watu wanapelekwa kwa makosa, lakini uhalifu ukitokea pia polisi, mtu atahitaji kwenda polisi. Tunasema katika swala la labda kuandika maelezo au vitu vingine, anapaswa mtu mlemavu kupatiwa msaada wa ziada ili haki zake zile za msingi zisivunjwe na aweze kuzijua na aweze kuzipata akiwepo katika sehemu kama hizo. Ndio.
Labda kwa kuongezea hapo hapo, sio watu wote wenye ulemavu wana, kwa ujumla tu hata watu wengine wa kawaida, sio wengi wanafahamu haki zao za msingi, na ndio maana inakuwa rahisi kutopata haki zao ama kuwa salama zaidi.
Ndio.
Unadhani labda ni nini kifanyike sasa ili angalau waweze kupata hizi taarifa za mara kwa mara? Labda ni nini jeshi lifanye ama ni nini watu wa haki za binadamu wafanye ili angalau watu wapate hizi taarifa na haki zao za msingi?
Sawa. Kwa sasa kuna juhudi nyingi ambazo tayari zimeshaanza kufanyika. Zipo asasi nyingi ambazo sio za kiserikali za haki za binadamu ambazo kwa asilimia kubwa zinajitahidi kutoa elimu kwa watu juu ya haki zilizopo, lakini tunaona kuna vyombo vingi vya habari sasa hivi naona vinatoa vipindi mbalimbali, magazeti wanatoa maandiko kuhusu haki, lakini kutokana na jinsi nchi yetu ilivyo, wapo watu ambao hawana namna ya kufikia hizo huduma kwa sasa. Kwa hiyo labda cha muhimu kwanza ni kuongeza wigo wa utoaji wa elimu, ufike mpaka katika ngazi ya chini kabisa ya jamii, kwa sababu ukweli ni kwamba wale raia wa kawaida kabisa ambao wapo huko mitaani kwetu hawana namna ya kujua hizi haki mpaka pale akipata tatizo, labda akitafuta mwanasheria ndo ataambiwa, jambo ambalo linafanya kunakuwa na ukiukwaji mwingi wa haki kwa kutokujua. Lakini pia hata pale mtu ambaye anapokuwa na haki anashindwa kuitumia kwa sababu hafahamu. Kwa hiyo nadhani kwanza kungeongezwa majukwaa au wataalamu wa utoaji wa elimu ambao watafika mpaka kwenye ngazi za chini kule kabisa kwenye serikali za mitaa, ikiwezekana pakawepo na dawati la mtaalamu wa haki za binadamu. Hata kama sio kila siku, basi kuwe kuna vipindi ambavyo raia wa kawaida wanafahamu kwamba labda siku moja ya wiki naweza nikafika katika ofisi ya serikali ya mtaa, atakuwepo mtaalamu, atanielezea kuhusu haki zangu mimi binafsi, lakini pia haki za jamii kwa ujumla, ili kidogo itaongeza hata wale ambao tunasema hawakubahatika labda kufika viwango vikubwa vya elimu, watakuwa na zile haki muhimu kichwani mwao, itasaidia maisha ya kila siku.
Sawa.
Na vipi kuhusu wale wananchi ambao wanachukua sheria mkononi? Wanasema kuna swali lingine hapa linaelekeza la 45 kwamba endapo polisi hatatoa msaada, labda wameita kuna mwizi sehemu ama kuna ujambazi, uhalifu umetokea, mwananchi anapaswa kujichukulia sheria mkononi? Inasemekana hapana, ni kosa la jinai, lakini wengine wanasema wanafanya hivyo kwa sababu ya kujitetea ama hivyo. Sasa unajuaje kwamba huyu anayetoa kipigo anakitoa kwa haki ama kwa kujisaidia yeye mwenyewe?
Kwanza kabisa, kumpiga mtu yoyote yule ni kosa la jinai. Mtu kuwa mwizi au kufanya jambo ambalo kwako wewe umeliona ni uhalifu haikupi kibali cha moja kwa moja cha kumpiga. Lakini sheria inaelekeza kwamba unapotumia haki yako ya kujilinda, kunatakiwa kuwe kuna uwiano kati ya hatari ambayo unaiona upo na nguvu unayoitumia kujilinda. Kwa mfano, hizi matukio ya ujambazi, matukio ya wizi, tunaona mara nyingi mwizi anakuwa mmoja, ameiba kitu, mara nyingi atakuwa labda anapanga au ana nini, lakini anavamiwa na kundi la watu 10, 20 wanampiga na mawe. Pale tayari tunasema wale wanafanya kosa la jinai. Kujitetea kwamba walikuwa wanajilinda, hakutawalinda kwa wakati huo, kwa sababu nguvu waliotumia kwa muda ule tayari ilishazidi hatari ambayo ilikuwepo. Mara nyingi tunaona mwizi anapoiba, kama alikuwa na silaha unaona ameshaitupa na yupo akiomba tu msamaha labda au akikimbia. Kwa wakati kama huo, sheria haikuwezi kukubeba ukimpiga mtu kama huyo au ukimpa madhara yoyote muda ambao yeye binafsi silaha yake au ile hatari aliyoileta imeshakwisha. Kwa hiyo ukimsababishia mtu madhara, aidha umempiga akapata madhara ya mwili, hilo ni kosa la jinai. Aidha umemuua, hilo ni kosa la jinai. Kwa hiyo unaweza kushtakiwa japo ilikuwa ni tukio la uhalifu, wewe umeenda kuzuia, unaweza kushtakiwa na itakuwa ni jukumu lako sasa wewe kuonyesha kwamba kweli hii nguvu niliyotumia ilikuwa najilinda mimi kutokana na hii hatari ambayo nilikuwepo, au uliamua tu kumpiga huyu mtu.
No.
Ndio.
Sawa. Mtazamaji wa Kurasa Darasa, tunaendelea, tuko na wakili Jesse Mwanisawa hapa, na nikukumbusha tu katika moja ya swali hapa tunakumbushwa kwamba tunaweza kupiga simu polisi kutoa taarifa za uhalifu na namba ni 112. Lakini sasa labda wakili, namba hii inatumikaje? Mfano kama umetoa taarifa alafu hazijaandikwa vile ambavyo inatakiwa ama sio kwa usahihi, utatambuaje sasa ama ni nini hatua nyingine unatakiwa kufanya?
Namba hii ambayo umeitamka, matumizi yake makuu kwanza ni kutoa taarifa za uhalifu au matukio ambayo unaona yanapelekea kutokea kwa uhalifu au kuhatarisha amani ya sehemu fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya wewe kutumia hiyo namba kutoa taarifa, ni jukumu la askari polisi wao kuchukua hatua ya kuzuia hiyo hatari ambayo umeieleza. Lakini kama ni tukio, basi kuchukua hatua kufanya uchunguzi, kuweza kuwakamata ambao ni wahusika. Endapo utakuwa umetoa taarifa ya tukio na hukuona mwitikio wowote kwa upande wa askari au hujaona hatua yoyote iliyochukuliwa, kwanza haimaanishi moja kwa moja kwamba taarifa yako haijafanyiwa kazi, hilo ni la kwanza. Lakini pia haimaanishi moja kwa moja kwamba hakuna kilichofanyika au taarifa yako haikurekodiwa.
No.
Zipo sehemu ambazo taarifa yako inaweza kupokelewa, lakini kutokana na taarifa jinsi wewe ulivyoitoa, pengine ni taarifa ambayo tayari ilishakuwepo, tayari kuna juhudi ambazo jeshi la polisi lilishaanza kuchukua juu ya hilo, au pengine taarifa ulioitoa wewe si taarifa ambayo inaweza kufanyiwa kazi hadharani. Labda jeshi la polisi wao wameona hii ni taarifa ambayo ili ifanyiwe kazi wanahitaji kufanya uchunguzi wa kimya kimya kwanza kabla ya kukufikia wewe. Kwa hiyo wewe mtoa taarifa, endapo hujaridhika labda na hatua ambazo zimechukuliwa, Unaweza ukafika physically kituo chochote cha polisi ambacho kipo kutoa ile taarifa tena kwa mara nyingine, lakini wewe kama mwananchi una haki ya kufuatilia haya masuala, kuuliza kwamba jamani, kuna tukio fulani lilitokea, tulikuja kuripoti au tuliripoti kwa namna hii. Je, kama kuna hatua zimechukuliwa ni zipi?
Okay.
Ndiyo.
Sawa. Na labda tuzungumzie hizi hati za upekuzi. Kuna hati ya upekuzi ambayo amri yake kibali kinatoka kwa mkuu wa polisi, lakini pia hati yake inatoka mahakamani. Tofauti ya hizi amri iko vipi? Lakini pia kuna ile swala la kwamba mtu anaweza akaja kwa kukushtukiza, sio mpaka maandishi. Unakuwa una uhakika gani kwamba aliyenishtukiza kunikagua ama kunipekua ni mtu sahihi kabisa?
Ni haki yako wewe kuona utambulisho sahihi wa huyo mtu, aidha kwa kuwa na kitambulisho, aidha kwa kuwa na uniform au wanakuwa wana force number imeandikwa. Kwa hiyo utambulisho unaojitosheleza ili wewe uwe na amani, uridhike kwamba huyu anayenikagua, anayenipekua ni askari, ni haki yako. Kwa hiyo kabla ya kukubali chochote, una haki ya kuuliza wewe ni nani na akupatie utambulisho uliojitosheleza kwa ili wewe ujue unayefanya naye tukio, unayedili naye ni askari kweli. Hilo ni jambo la kwanza.
No.
Lakini utofauti wa hati inayotoka mahakamani na amri inayotoka polisi kwa ufanyaji kazi wake ni chanzo tu cha hiyo amri au hiyo hati, lakini na mazingira ya kesi husika. Yapo matukio ambayo ufanyaji kazi wake wa uchunguzi havihitaji haraka. Ni matukio ambayo unaweza ukachunguza taratibu.
No.
Hayana uharaka wowote wala hayana hatari yoyote ambayo inaweza kupotea labda ushahidi ndani ya muda mfupi. Katika mazingira hayo, sheria inapendekeza kwamba hati ya upekuzi itolewe na mahakama.
No. Mm.
Ili kabla, kwa sababu kabla mahakama haijatoa hiyo hati, itapata nafasi ya kuchambua kwamba kweli hapa kuna jambo la kuchunguza, hii sehemu mnayotaka kwenda kuipekua kweli kuna dalili ya kwamba kuna chochote au hakuna.
Mm. Mm. Mm.
Na itakapojiridhisha, basi mahakama itatoa hiyo hati ya kwenda kupekua. Lakini yapo mazingira ambayo kuna haja ya jambo kufanyika haraka, kuna hatari ya mhalifu au ushahidi kupotea.
Mm.
Katika mazingira hayo ndio tunapata amri kutoka sasa kwa polisi wenyewe.
No.
Kiongozi mmojawapo ana uwezo wa kutoa hiyo amri kuwaelekeza maafisa wa polisi kwenda kupekua sehemu husika. Pamoja na kwamba kuna hati au amri ya upekuzi, sheria inalazimisha kwamba askari peke yao hawawezi wakaingia kwenye nyumba ya mtu binafsi na kufanya tu upekuzi wanavyojisikia wao.
Mm. Mm. No.
Sheria inaelekeza kwamba kwanza kunatakiwa kuwe kuna rekodi ya nini kimekutwa kwenye hiyo sehemu ambayo wamepekua, hicho ni cha kwanza.
Ndio.
Lakini kunatakiwa kuwe kuna mwenye nyumba mwenyewe au pengine mtu mwingine mwenye mamlaka na hiyo nyumba ambaye anaweza kuthibitisha yale yaliyokutwa kwenye ile nyumba kweli kama yamekutwa mule.
Mm. Mm.
Lakini vile vile kuwepo kuangalia wakati huu upekuzi unafanyika, kwa sababu tumekuwa na matukio ambayo watu wanalalamika kwamba wamepandikiziwa ushahidi aidha mara nyingi kwenye magari na kwenye nyumba vile vile.
Mm. Mm.
Kutatakiwa kuwe kuna sahihi za askari ambaye alifanya huo upekuzi pamoja na shahidi ambaye alikuwa na mamlaka na nyumba au eneo kwamba vitu hivi kweli vilipatikana humu ndani.
Mm. Na idadi ya askari inatakiwa iwe kuanzia ngapi ama inategemeana na kesi?
Kwa kweli sheria haiweki kikwazo sana katika idadi ya askari, kwa sababu yapo maeneo au yapo matukio ambayo yanatokea katika hali ya haraka. Huwezi ukasema kwamba polisi ameona mtuhumiwa ameingia kwenye hii nyumba alafu akawa na wajibu wa kusubiri labda askari wanne, watatu wengine wafike ndio aweze kuingia kwenye hiyo nyumba. Itakuwa ni kuzuia upatikanaji wa haki.
Hauoni kama kuna haja ya kila askari Huwa na mtu wake ambaye wanaambatana katika upekuzi, kwa sababu pengine ndio maana inaleta kupandikiza, kwa sababu kama uko peke yako alafu maskari ni watatu wanne.
Upekuzi wowote huwa unahitaji askari kuambatana na askari mwingine na mtu mwingine wa hapo kwenye eneo husika. Lakini kama yupo mmoja inapendeza na inabidi waingie wafatane, isije ikawa mwenyeji yupo mmoja amefungua mlango amebaki nje, alafu askari wameingia ndani wanafanya wanavyotaka. Hiyo italeta ukakasi kwenye ushahidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inafaa kwamba kama askari wameingia watano na mwenye nyumba ni mmoja au mwenyeji ni mmoja, basi wazunguke naye kwamba wasitawanyike humo ndani, mwenyeji akashindwa kuona nini kinaendelea. Watakapoanzia chumba hiki, waanzie wote hapo, aangalie mwenyeji, waende chumba kingine waangalie, kwa sababu pia tunategemea mwenyeji ndo atakayewaambia hapa ni jikoni, hapa ni chumbani, hapa ni wapi. Pengine wanaweza wakawa na taarifa labda kitu kimefichwa kwenye chumba fulani, lakini unapoingia kwenye nyumba ya mtu, wao wenyewe hawajui kuna hatari gani zingine humo ndani.
Lakini wakili, kuna ujanja mwingi, inawezekana wakawa wanaambatana, lakini mwingine kuna namna anadondosha kitu nyuma. Mimi kama mwenye nyumba ninaweza nikaruhusu mmoja tu wa kuzunguka naye ndani, wengine nikawaacha nje.
Katika hayo mazingira, kwa uhalisia ilibidi kwamba kama wewe upo mmoja na wao na yeye aingie mmoja, lakini sasa katika utendaji kazi kidogo inaonekana italeta changamoto. Kwa hiyo pamoja na uwepo wa hiyo hatari, sio kwamba kila kinachoandikwa tu kwamba kimechukuliwa pale basi kitaaminika kwa 100% kwamba kipo hivyo. Kuna nafasi bado, kwa sababu kesi haziishii polisi, wala polisi hawana mamlaka ya kutoa maamuzi ya kesi yoyote ile. Katika mazingira ambayo wewe una uhakika kwamba hiki kitu hakikuwepo humu ndani, bado una nafasi ya kueleza upande wako kesi itakapoitwa mahakamani.
Naam.
Bado una nafasi ya kutoa ushahidi ambao utaipelekea mahakama kuamini kwamba hiki kitu kweli kilipandikizwa, au katika mazingira haya hawa askari walivyoingia kweli kunaonekana kulikuwa kuna nia ya kupandikiza ushahidi na uwezekano huo ulikuwepo. Kunapo kuwepo upenyo wowote au ishara yoyote kwamba huyu mtuhumiwa hakutenda hili tukio, siku zote mahakama itakuachia huru siku zote.
Sawa sawa. Labda tumalizie na maswali mengine mawili ya mwisho. Kuna hili wanasema polisi anaweza kukamata familia yangu pale ninapotuhumiwa kutenda kosa la jinai. Wanasema hapana, lakini kuna wale askari ambao wanabugudhi familia kwa sababu tu mwanafamilia amechukuliwa na pengine labda ametenda kosa kweli, pengine amesingiziwa, lakini ili unaliwekaje?
Katika taratibu za uchunguzi wa makosa ya jinai, tunategemea zaidi utaalamu wa askari ambao ni wachunguzi, lakini tunategemea pia busara zao katika kufanya kazi.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kuzuia moja kwa moja au hatuwezi kukemea moja kwa moja askari kujifata familia au kuwaita wanafamilia endapo ana sababu ambazo zinamfanya yeye aamini kwamba ili afikie mwisho wa uchunguzi wake ushahidi unahitaji kutoka kwa mwanafamilia.
Naam.
Tutawahukumu na tutawalaumu askari pale tu ambapo wanafanya hivyo bila kuwepo kwa sababu za msingi, kwa sababu mtenda kosa huwa ni mmoja tu katika makosa ya jinai.
Naam.
Hata kama ni baba huwezi kosa lake ukalihamishia kwa mtoto, na kama ni mtoto huwezi kosa lake ukalihamishia kwa baba. Kwa hiyo pasipo kuwepo na ulazima au mazingira yanayolazimisha mwanafamilia kuhusishwa kwenye tukio au kesi, askari hawatakiwi kufanya hivyo, na pale wanapofanya hivyo, zipo namna za mtu kupeleka malalamiko yake, na kama labda atakuwa amewekwa kizuizini, sheria inatoa kabisa nafasi ya huyo mtu kufungua mpaka mashtaka kama ataona anawekwa kizuizini bila sababu za msingi, kama ataona utendaji kazi wa askari unamletea madhara labda kwenye maisha yake bila kuwepo kwa sababu za msingi. Zipo namna ambazo anaweza kuomba hata mahakama ikamsaidia aidha kuweka zuio Kwamba askari wasiendelee kufanya hivyo. Lakini vile vile kumruhusu kama labda alikuwa ameshikiliwa akaachiwa.
Sawa. Na labda mwananchi anawezaje akajua haki zake akiwa chini ya polisi?
Kwanza kabisa wao wenyewe polisi wana wajibu kisheria wa kukuambia haki zako ulizonazo zote pale ambapo wamekushikilia. Sheria imeelekeza kwamba raia anaposhikiliwa kwa tuhuma za makosa yoyote ya jinai anatakiwa kufikishwa mahakamani ndani ya masaa 24. Kama hakuna mashtaka yaliyofunguliwa dhidi ya huyo mtu, basi anatakiwa aachiwe, atoke. Sio kwa dhamana tena, bali kuachiwa moja kwa moja kwamba hana shtaka lolote linalomshikilia, hivyo atoke. Ila endapo kuna shtaka sasa, ndio tunaanza sasa kuingia kwenye mambo ya dhamana. Una haki ya kuhojiwa juu ya kile ambacho unatuhumiwa kukifanya, lakini katika hayo mahojiano una haki wewe ya kuamua kama unataka kuhojiwa ukiwa peke yako au ungependa awepo mtu mwingine, labda mwanasheria ingependekezwa zaidi, lakini pengine una ndugu au mtu mwingine ambaye unaamini akiwepo katika wewe kuhojiwa, pengine
Atalainisha mambo.
ataweza kukusaidia wewe pengine kupatiwa haki zako usionewe. Lakini pengine tu ili mtu mwingine wa pili awepo wa kujua nini kiliendelea. Kwa hiyo hiyo ni haki.
Kama shuhuda.
Yes. Hiyo ni haki yako kabisa. Hakuna mazingira ambayo umenyimwa hiyo haki. Wewe peke yako ndo unayeweza kusema kwamba niko tayari kuhojiwa peke yangu au nahitaji mwanasheria awepo au mtu mwingine wa pembeni awepo katika mahojiano haya.
Naam. Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako na kwa maoni hayo na taarifa hizo ambazo tumeweza kuzipata hapa.
Asante.
Mtazamaji, tulikuwa na mambo 101 ambayo unapaswa kuyafahamu, lakini pengine una hofu ama haujui uanzie wapi kuuliza, na anayeulizwa ni polisi. Lakini tulikuwa na wakili hapa na ametuelekeza mambo mbalimbali, ametoa maoni yake, ushauri wake, lakini ukweli pia juu ya mambo haya 101 ambayo ni baadhi tu tumeyagusia, lakini mengine unaweza ukatafuta vitabu vya sheria na ukasoma na ukapata maarifa mbalimbali kwa ajili pia ya kujilinda, na huwezi jua ukapata haki yako siku moja. Asante sana.
Asante.
Nikuache uendelee kuangalia vipindi vinavyoendelea hapa TBC1, ukweli na uhakika. Jina langu ni Maureen Minanago.